Na kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wameendelea kushutumiwa kwa kuwashambulia wanahabari wakati wa maandamano ya Nane Nane hapo jana. Baadhi ya wanahabari waliokuwa wakitekeleza majukumu yao walipigwa na kujeruhiwa huku wakifyatuliwa vitoa machozi. Swali ambalo limeibuka ni je, polisi hao walipokea amri ya kuwakabili wanahabari? Mwanahabari wetu Ben Kirui alitafuta jibu.
I would like to thank the members of the Fourth Estate for the continuous support they have given to us.
Alipokabiliwa na swali kutoka kwa wanahabari kuhusu namna maafisa wake walidhulumu na kuwashambulia waandishi wa habari, Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli aliyumba-yumba kwa jibu lake. Masengeli badala ya kutoa jibu la kuridhisha, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya maafisa wa polisi na wanahabari.
And it's because of you that we have witnessed and we've known some other bad guys who've come in to do the same. And in this regard, I just urge the Fourth Estate, the media team, so that we unite and work together as a team as we continue making sure we save our country for a better Kenya.
Kwenye maandamano ya 8/8, wanahabari waliokuwa wakipeperusha taarifa mubashara walijipata kwenye njia panda maafisa wa polisi walipoamua kuwaonyesha ni nani aliye na nguvu zaidi.
Yale nilijionea haikuwa kawaida. Maanake kwa kawaida tukikuja kucover maandamano mara nyingi tunakuwa upande wa polisi. Kwa tunatembea nao wakienda kufukuzana na wale demonstrators, sisi tuna either tuko nao ama tuko nyuma yao to be on the safe side. Lakini tangu maandamano last na hii ya jana ni kama maafisa wa polisi wameanza kutugeuka.
Maji yalizidi unga wanahabari walipoungana kuwakabili polisi na maswali ya kutaka kujua ni kwa nini walikuwa wanawashambulia kwa vitoa machozi. Mwenzetu huyu akionekana akishambuliwa kwa mateke.
Ile consistency ya kuturushia tear gas ndio uliona wenzetu wengine walikuja waka confront some of the officers wakisema kwa nini mnaturushia tear gas. Nafikiri kwa hiyo confrontation ndio hao maafisa wengine wakakuwa agitated wakaanza ku attack wenzetu.
Maswali chungu nzima yameibuka kutokana na tabia hiyo walioonyesha polisi. Je, walipokea amri ya kuwashambulia wanahabari wakati wa mkutano kabla ya maandamano? Taarifa tulizo nazo zikiarifu kuwa maafisa waliotumwa siku ya Alhamisi walijumuisha maafisa wa utawala au AP, kinyume na ambavyo maafisa wa kawaida wa kukabiliana na fujo wamekuwa wakitwikwa jukumu hilo. Taarifa zikiarifu pia kuwa swala la maafisa wa kawaida kulemewa na waandamanaji hapo awali lilizingatiwa. Haya yanajiri huku shirika moja chini ya Umoja wa Mataifa UNESCO likitaka asasi za usalama kutekeleza wajibu wa kutoa usalama kwa wanahabari. Kulingana na UNESCO, katika miezi ya hivi karibuni, waandishi wa habari mbalimbali wanaoripoti maandamano katika sehemu mbalimbali za dunia wamekuwa wakishambuliwa na kupigwa na polisi, kutiwa vizuizini kiholela, kunyang'anywa vifaa na hata kuuawa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.